Bana Mama Samia kwenye ROYAL TOUR ameupiga mwingi.
Ya Mama Samia tumeona anaendelea kupiga vile vile mwingi sana katika hii tour ambayo yeye mwenyewe ameianzisha.
Ndio.
Tunashuhudia kwa sasa baada ya kutoka kule mkoani Kilimanjaro, Rais Samia bado anaendeleza kuitangaza nchi yetu vilivyo, hasa hususan kwa sasa yuko ZANZIBAR.
Ndio. Ndio, mastaa wengi wamemuunga mkono akina Harmonize, KAJALA, lakini Mwijaku mlima Kilimanjaro huko Arusha bana.
Moja kati ya vitu ambavyo vina trend ni hivyo, kwa sababu huyu Mwijaku aliweza kusema kwamba mlima Kilimanjaro ni moja kati ya milima ambayo inapatikana Arusha.
Vina trendi. Sasa hivi atasema bahari ya Hindi iko Kigoma.
Lakini hapo baadaye tuliona aliweza kujisahihisha na akarudi katika mstari na kuomba samahani kwamba ya kutokana na kwamba yeye alichokielezea ni kuwa alikuwa na furaha, furaha ilizidi moyo akajikuta mpaka anasema vitu ambavyo havipo.
Ndio. Wanasema ulimi hauna mfupa. Ndio.
Yeah.
Sasa wameweza kuupiga mwingi bana. Shout nyingi ziende kwa Mama Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye aliingia duniani toka siku ya Januari 27 ya mwaka 1960. Amekuwa na upiga mwingi, lakini pia tunajua kwamba Mama Samia Suluhu Hassan aliingia ofisini toka siku ya tarehe 19 ya Machi ya mwaka 2021. Lakini hii kazi kubwa ambayo anaifanya Mama Samia haifanyi peke yake, anashirikiana na mwenzake pia wa upande wa pili tunamzungumzia.
Ni Hussein Ali Mwinyi ambaye ni mtoto wa rais mstaafu wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, ya ambaye ni mzaliwa wa Unguja kule, na aliweza kuzaliwa tarehe 23 ya Disemba mwaka 1966 na akiwa ni rais wa 8 wa ZANZIBAR.
Ndio. Wakishua huyu. Ndio. Ni mdogo bwana. Sawa.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao pia wameendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa Mama Samia Suluhu Hassan, hususan katika hiki kipindi ambacho wamekwenda kuitangaza zaidi Tanzania kupitia ROYAL TOUR.
Ndio, hivi Rais Mwinyi ameingia ofisini toka tarehe ngapi vile?
Ni kama tarehe 3 ya mwezi Novemba mwaka 2020 ya ndo alikabidhiwa na kuwa rais wa 8 wa Serikali ya Mapinduzi ya ZANZIBAR.
Ndo alikabidhiwa kabisa. Sawa. Sasa kikubwa, moja kati ya kitu ambacho kina trend this time around, tunajua watu wakina hivi Mwijaku majina aliyopewa na wazazi anaitwa?
Mwijaku tunamfahamu kama Balton Mwambe, ambaye pia naye tumemuona akiwa ZANZIBAR katika hii tour ya Mama Samia ambayo ameiandaa yeye mwenyewe, wakiwa wanaendelea kuitangaza Tanzania na kiutalii ndani na nje ya mipaka yake, kama ambavyo tumeona Mama Samia for the first time ameenda kuzindua hii ROYAL TOUR kule nchini Marekani, lakini pia kwa Tanzania akaja kuzindua pale Arusha Kilimanjaro, lakini pia tumeona kwa sasa yuko ZANZIBAR.
Ndio. Ndio. Arusha. Ndio.
Moja kati ya wasanii wakubwa ambao wameendelea kuonekana kule ni pamoja na Harmonize na KAJALA, kama ambavyo tumeona wameweza kuonekana bwana visiwani.
Ndio, picha zimesambaa sana, na katika picha hizo pia Harmonize na KAJALA wanaonekana wameshikilia kifarasi. Huenda yenyewe ni kuweza kuchochea watalii kuja ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kuja ZANZIBAR, kwa maana kwamba labda kuna vivutio vizuri, kuna wanyama wa aina mbalimbali, au inaashiria nini Harmonize na KAJALA kupiga picha wakiwa kwenye farasi?
Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo kweli vimeendelea kutrend ni hiyo picha ambayo ni Harmonize wako na KAJALA wakiwa wameshikilia farasi na ni sehemu kama ya jangwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii mimi nadhani ni chachu ya utalii kwa sababu wameendelea kumuunga mkono Mama Samia pamoja na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya ZANZIBAR kwa kile ambacho wamekianzisha hususan katika kuitangaza nchi yetu.
Ndio. Dr. Mwinyi huyo.
Kwa hiyo moja kati ya watu ambao kwa sasa wanafuatiliwa zaidi au wana trend sana ni pamoja na Harmonize na KAJALA.
Au wanaupiga mwingi. Ndio.
That's why mama labda ameamua kwenda mbali zaidi na kuamua kuwashirikisha kwamba anaweza akaongeza au akachochea zaidi watalii kuja kwa sababu ya kuwa ni watu ambao wanafuatiliwa zaidi. Ndio maana tunaona picha hii imeweza kuwa gumzo mtandaoni, watu wakijiuliza kwa nini wawili hawa wako pamoja tena na wakati wameshakwazana au wamegombana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo Mama Samia amevifanya kwa ajili ya kuvutia watalii, na of course inaweza ikaleta watalii wengi zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio, na tumeona kipindi huyu Mwambe Burton au Mwijaku sasa, kipindi ambacho yuko Arusha pamoja na mikoa ya kaskazini, alikuwa anahoji watu. Watu wengi wanasema, watalii most especially ambao wamekuja kwa kipindi hiki cha hivi karibuni, wanasema wamekuja baada ya kuona ROYAL TOUR bana.
Ya kutokana na mahojiano fulani ambayo ameyafanya yeye Burton Mwambe au Mwijaku akiwa na wahoji watalii, ni kwamba wameweza kuthibitisha wao wenyewe kwamba wameweza kuijua Tanzania au kuja Tanzania kupitia hii movies ambayo imeitiwa na Mama Samia mwenyewe, ya kwamba hawakuwa wanaifahamu hapo mwanzo, lakini Hii movie imeweza kuwavuta na kuwafanya wakaweza kuifahamu Tanzania.
Ndio. Mama Samia Suluhu Hassan mwenyewe.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa, lakini pia ni jambo kubwa ambalo Burton Mwambe analifanya kwa ajili ya Watanzania na nchi yake kwa ujumla.
Sawa sawa. Sasa kutokana kwamba watu wengi wanawafuatilia Harmonize pamoja na KAJALA na hizi picha zimesambaa sana, yani nimepita kwenye page nyingi za udaku kipindi nakuja ofisini, nimeona kitu ambacho kinaendelea, lakini pia nimeingia kwenye account tofauti tofauti za watu wa kuaminika wameposti hii picha. Huenda kwa sababu hao watu labda tunajua KAJALA na Harmonize wanafuatiliwa sana sasa hivi.
Ndio. Ni watu ambao kwa kweli wanafuatiliwa especially kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya labda lifestyle yao ambao wamekuwa wakiishi hapo mwanzo.
Ndio. Na
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa sana kuwafuatilia watu hawa, na ni vitu vikubwa pia kwa nchi yetu, kwa sababu Mama Samia ameona ni watu ambao wanaendelea kufuatiliwa sana kwa sasa.
ndio akaona bora ni vizuri kwenye hii issue.
Kwa hiyo katika hii tour yake ni moja ya watu ambao watakuwa wazuri au watakuwa na impact kwa ajili ya kuitangaza zaidi Tanzania nje na ndani ya mipaka yake.
Na tunajua kwamba utalii umekuwa unaingiza kiasi kikubwa cha pesa kwenye pato la taifa, na pia licha ya kuingiza kipato kikubwa cha pesa umekuwa unaleta connection kati ya Tanzania pamoja na nchi nyingine. Hii ni kitu ambacho anastahili pongezi mama.
Ya, kiukweli mama anastahili pongezi kwa sababu si tu kuitangaza nchi yetu, lakini pia anailetea sifa.
Ndio.
Anaifanya nchi yetu ionekane mbali zaidi kupitia hii movie au hii tour yake ambayo ameizindua yeye mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba itaonwa na watu wengi zaidi, hususan tena ikiwa inaonyeshwa na television kubwa zaidi ambazo tumekwisha kuziona za nje.
Tunajua kwa Marekani tayari wameshaweka wazi kwamba itaonyeshwa zaidi ya vituo 300 vya Marekani. Hiki ni kitu kikubwa bana.
Ya, ni kitu kikubwa hususan hata katika platform za kuuza hii movie tumeona kwamba imeweza kuwa inauzwa kwenye platforms kubwa zaidi ambazo zimekuwa zikifanya kazi za watu wakubwa.
Ndio, lakini pia ndio.
Kwa hiyo ni movie ambayo nahisi itaenda mbali na itafika mbali, lakini pia sio tu kufika mbali, itatuletea watalii wengi kama ambavyo imekuwa target ya rais mwenyewe.
Ndio. Na huenda ikaleta mpunga mrefu ndani ya kiwanda cha tourism hapa nchini Tanzania.
Ya, itaweza kufanya hivyo kulingana na kwamba watu ambao yeye kama Mama Samia ameamua kuwatumia ni watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa zaidi, ni watu ambao wanatazamwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nahisi ni kitu kikubwa ambacho hatutegemee mambo makubwa, tutegemee watu kuja zaidi na tutegemee nchi yetu kupata mapato mengi zaidi kupitia hii sekta ya utalii.
Tunajua kabisa tumekuwa na vivutio vingi vya utalii, tuna Serengeti National Park, tuna bahari ya Hindi, tuna labda mbuga za wanyama hizi Mikumi, wapi. Tunategemea kuingiza kipato kikubwa nahisi kuanzia mwaka huu kwa sababu ya ROYAL TOUR.
Ya, kwa sababu ya ROYAL TOUR tu yenyewe nahisi tunaweza kuingiza kipato kikubwa, especially katika miaka miwili mitatu ya nyuma iliyopita kulikuwa kuna shida ya utalii kutokana na masuala ya COVID-19.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa mama ameamua kutoka yeye mwenyewe kwa sababu ya kuwa wimbi hili limepungua, anakwenda kutafuta yeye mwenyewe watalii.
Ndio.
Hivyo tutegemee vitu vikubwa na tutegemee watu wengi zaidi kuja.
Na mambo ni mazuri. Tunazo story nyingi mezani, tutakusogezea kwenye next video. You gotta know more words. Naitwa Elvis.
Naitwa Bella.
Tuna sign out.